Leo tumeshangaa siku ya kwanza. Kuanzia leo kwenye nyumba hii hatuhitaji kupigia kura hii nyumba.
Ana hofu kubwa sana ya mimi mwenyekiti kwamba anaona ninakwenda kutaka kuchukua nafasi yake ya udiwani.
Wengi sana hawajapiga kura, walikuwa wanafukuzwa. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa kwamba
Mimi nimesema hivi, ule uchaguzi nimeufuta. Kesho uchaguzi tunaanza.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma live kabisa sasa hivi ikiwa ni majira ya saa 8 za usiku ambapo uchaguzi ambao umefanyika katika mitaa mbalimbali ikiwa ni kura za maoni, uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Kigoma. Na sasa hivi ripoti hii ya saa 8 za usiku inatokea katika mtaa wa hapa Mwanga Majengo, na kubwa zaidi ambalo limetokea hapa ni kutoelewana, vurugu kutokana na uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika na wajumbe na wakazi wa maeneo haya mitaa mbalimbali kutokea hapa Mwanga wanayakuzungumza kutokana na uchaguzi ambao wanaona kwao haujaenda sawa sawia, lakini vuta ni kuvute imetokea hapa sehemu ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kupiga kura za maoni kumchagua mwenyekiti wa mtaa, ikiwa ni kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya amefika hapa na kutoa maamuzi kutokana na zile sintofahamu, vuta ni kuvute, kutokana na uchaguzi huu kuona haukuwa na uhalali wowote na kuamuru kwamba uchaguzi huu urudiwe kesho siku ya tarehe 24, na sasa hivi ni saa 8 za usiku. Ripoti za Ayo TV tutaendelea kukujuza zaidi kutokana na haya ambayo yametokea hapa, ikiwa ni uchaguzi wa kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma.
kwa majina anaitwa Shabani Isa, ni mjumbe mteuliwa.
Angalia kamera.
Tulikuwa tunapiga kura za maoni hapo, lakini tumefanyiwa uhuni na katibu wetu wa tawi na mwenyekiti wetu wa kata na diwani. Tulikuwa tunapiga kura za kumchagua mwenyekiti wa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini kilichotokea, kura za wajumbe tumepata 247, 297 ndiyo, ila kura za wenye viti tunazihesabu zimefika 548. Kwa hiyo tumetoka hapa mpaka wilayani, tumekwenda wilayani kuwashtakia, wametuambia wanakuja. Tumerudi kwenye eneo husika, mpaka saizi hawajafika wilaya kuja kuamua huu utata. Kwa hiyo sisi tunachokisema, wasipokuja kufanya maamuzi, sisi kesho tunaamkia mkoani, kwa sababu tumechoshwa na hii kadhia. Tulishawalalamikia sana wenye viti, tumeshamlalamikia sana katibu wa kata na diwani wetu, wanatuhujumu sana, umeona, na katibu mwenezi wa kata kina mama hao wanakuwa wengi sana hawajapiga kura, walikuwa wanafukuzwa. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa kwamba
Kwa jina naitwa Fidel Wilson Sabibi. Uchaguzi huu nimeushangaa kwa siku ya leo. Anaitwa mtu kwa jina lake, hajaitika, akienda kupiga mwingine kura, akija aliyepiga kura awekee tiki. Ataitwa tena mara ya pili na kuja kupiga kura. Hatujawahi kuona uongozi wa huu. Leo tumeshangaa siku ya kwanza. Kuanzia leo kwenye nyumba hii hatuhitaji kupigia kura hii nyumba. Hii nyumba ina hujuma. Hii nyumba ina hujuma. Isipokuwa tume litumie njia mbadala, tunapigia kura sehemu yenye haki. Tofauti na hii nyumba itapata hasara.
Majina yangu naitwa Yusufu Suleiman Yusufu. Mimi ni wakala wa uchaguzi kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa mtaa na wajumbe ambao walikuwa wanawakilisha chama chetu kwenye mtaa. Nimesomea uchaguzi vizuri kuanzia asubuhi, lakini mwisho wa siku walisababisha vurugu katibu kata, katibu mwenezi wa kata Pamoja na katibu wa tawi akiwepo na diwani wa kata yetu. Lakini cha ajabu kwenye mtaa tuna vituo viwili. Tuna tawi la gereji na tawi la Mwanga Majengo. Ila tawi la gereji uchaguzi wake umekwenda vizuri, usimamizi umefanyika vizuri, wala haukuwa na tatizo lolote kuanzia asubuhi na wamemaliza mapema hadi saa 11 kushamaliza. Lakini sisi hadi kufika saa 11:30 walikuwepo zaidi ya wapiga kura 200 ambao hawajapiga, na ambao ni wakina mama, ambao hao wote walikuwa na wapigaji wa kura kwa pande zote, lakini wamezuiliwa wasipige kura kwamba muda umekwisha. Unaona, na utaratibu tunavyojua, mtu wa mwisho anapokuwa amefikia ile saa 10 kamili walivyotutangazia kwamba tutakuwa tumesimamisha zoezi la kupiga kura, watasimama wagombea nyuma ya mtu wa mwisho, lakini haikufanyika hivyo, na badala yake kuna daftari ambalo walikuwa nalo la zamani, wanasema kwamba ni daftari la zamani la watu walioorodheshwa kwenye daftari la wapiga kura, ndio daftari ambalo wanaanza kutumia kwa kuwaita wapiga kura kwa majina. Na hapo ndipo wananchi wakaanza kusema hapana, haiwezekani kwenda kwa utaratibu wa namna hiyo. Unaona, utaratibu uliotumika sio mzuri. Lakini pia waliposema kwamba sasa zoezi la uchaguzi limesitishwa, kwamba tuanze kufikia hatua ya kuanza kuhesabu kura. Wajumbe ilikuwa ni kura zote zilitolewa kwenye ile jaba ambalo lilikuwa tunadumkiza kura, zilikuwa kura 297. Tukazihesabu, tukamaliza zoezi la wajumbe kuhesabu kura zao. Lakini pia tukaja kwenye zoezi la kuhesabu kura za wenye viti wa mitaa, zikahesabiwa kura 548. Na wakati huo kila mpiga kura akiingia kwenye chumba anakwenda kwa muhusika ambaye ni katibu wa tawi, anachukua kura karatasi mbili, karatasi moja ya mwenyekiti wa mtaa na karatasi moja ya mjumbe. Sasa kama ilikuwa ni hivyo, inakuwaje kura za wajumbe zilikuwa 297 alafu za wenye viti 548? Hizi zingine za ziada zimetoka wapi? Mpaka sasa hivi wananchi wote unaona eneo hili hawajalala mpaka sasa hivi saa 7. Mwenyekiti waliyemchagua ni mwenyekiti ambaye amechaguliwa, waliompigia kura wananchi, ni mwenyekiti ambaye ni mstaafu, ambaye anatetea nafasi yake na ni kipenzi cha watu, ambaye watu wanamhitaji tena kwa namna nyingine arudi kwenye nafasi yake.
Mimi kwa majina naitwa Elia Mfaume Kimera, mwenyekiti wa mtaa Mwanga Sokoni, kata ya Katubuka. Tumechukua wananchi hapa, tumekwenda kulalamika CCM wilaya. Sasa mambo yafuatayo machache tu tukiambie chama chetu cha Mapinduzi wilaya ambacho inatakiwa kishughulikie haraka, lakini pia tumwambie Daktari Samia na katibu mkuu wa chama Dr. Emmanuel Nchimbi afanye haraka sana aje Kigoma au atoe maelekezo kinachoendelea Kigoma. Kama hawatochukua hatua za haraka na za maksudi, Chama cha Mapinduzi kitapoteza viti vingi manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini pia tutapoteza madiwani wengi, lakini pia tutapoteza wabunge, lakini pia tutapoteza kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Ambapo sisi kama watu wa Kigoma, kwanza tunamshukuru Dr. Samia ametupa miradi mingi. Kwa tunataka tumlipe kwa zile fadhila ambazo yeye tulitaka tumlipe kwa kumletea watu wake, kwa kumpa kura yeye na viongozi wake ili waendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hivi.
Jamani, sikilizeni basi, tumalize. Bana. Si mnataka haki yenu? Tulieni bana.
Sawa. Kuna watu wa kila aina, si ndio? Mimi sina tatizo juu ya hilo, wala sioni kama yanayofanyika ni mageni, sababu mimi mwenyewe natoka mjini pia. Lakini nachotaka niwaambie ni hivi, ukilalamika, ukinung'unika, si unatafuta haki. Ukipata haki, si maana yake imeisha. Mimi nimesema hivi, ule uchaguzi nimeufuta. Kesho uchaguzi tunaanza. La pili, najua kuna rafu nyingi kwenye uchaguzi. Kuna watu wengine wamekuja sio wapiga kura,
Anatokea msikitini.
lakini wamepiga kura, si ndio? Niwaombe wale wote watakao kuja kesho, tunataka wale wenye kadi ambao ni wanachama, wanasoma wanachama, na najua kuna watu wengine wamekuja na namba zile za electronic. Tunajua kwamba wale wote waliojiorodhesha, waliojisajili kwenye mfumo ni wanachama halali, lakini
Wamekataliwa leo. Una namba, jina alipo.
Subiri amalize kiongozi.
tatizo lenu mna haraka.
Malizeni kwanza, subiri amalize. Beba pointi.
Kesho kwenye huo uchaguzi tutakuja na maafisa TEHAMA.
Ndio.
Ukiwa
Na wino wa kuchovya uwepo. Tulieni basi kwanza.
mimi nafikiri hapa tumemaliza. Haya, tukubaliane hivi kwamba kesho tutasimamia wenyewe uchaguzi, na tukishasimamia wenyewe uchaguzi, wale ambao wanajua kabisa kwamba walipiga kura lakini hawakuwa na sifa, aidha wamedanganya kwa kusema wana namba za usajili lakini sio namba za usajili, tutakuja na simu zetu, namba yako ya usajili tutabonyeza kwenye simu.
Jamani, msikilizeni kiongozi kwanza, mbebe pointi. Vipi?
Kama wewe namba yako tu umeandikiwa pale ukaja hapa na haumo kwenye hiyo, tutakukamata na watakuwepo askari ili upate discipline. Kwa nini unatuharibia uchaguzi wetu wa CCM? Kwa hiyo niwaombe kitu kikubwa ni uvumilivu. Sisi wote ni wana CCM na uchaguzi huu ni wa ndani, na ndio maana kwa kuona kwamba tunawathamini, ndio maana tumekuja. Mlikuja pale CCM wilayani, mimi sikuwadharau, nikawapokea na nimekuja hapa mmenipokea. Ombi langu tu naomba, hapa kuna kamati ya siasa ya tawi hili, si ndio? Kamati ya siasa kesho asubuhi saa 1 kamili, kamati ya siasa ya tawi hili niikute pale CCM wilaya saa 1 kamili, CCM wilaya, na kamati ya siasa ya kata kama wapo hapa, sawa sawa, tukutane pale wilayani.